Amefuzu kuingia katika hatua ya nusu fainali, anaenda kuiwakilisha nchi kimataifa.
Sema ukweli wa moyo wako.
Kwa kama shabiki wa Yanga, tuambie namna ambavyo umepokea matokeo kwa siku ya leo.
Mimi nimeyapokea kwa moyo mmoja na nawapongeza Simba kwa kuweza kuingia hatua ya nusu fainali.
Mbona kama kuna namna kama una ugonjwa wa homa hivi?
Hapana, sina ugonjwa wa homa kwa sababu hili ni jambo la nchi. Sio jambo la kila klabu moja. Hata Simba
Pengine labda una message gani kwa kutoa kwa Watanzania wenzako, kwa sababu umekuja kuiwakilisha Yanga pamoja na Watanzania kwa ujumla na umevaa jezi, lakini kuna namna kama hauna raha ukiangaliwa usoni. Kwa nini kama hauna raha? Kwa sababu taswira ya uso inaonyesha kabisa hauna raha.
Hapana, mimi nina raha kabisa.
Wivu.
Mimi nawapongeza Simba kwa kuweza kuingia hatua.
Hivi baada ya dakika 90 kutamatika, Simba kwa anaongoza magoli mawili, au ulikuwa unafurahi kwa kiasi gani?
Alikuwa amefurahia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu inapopanda Simba na nchi nayo imepanda. Kwa sababu hapo kuna timu nne zinaenda. Hiyo ni faida kwa nchi.
Labda unawaambia nini mashabiki wenzako wa Yanga, kwa sababu kama wao wanaamini kwamba siku ya leo mtani alikuwa anastahili kushindwa kufuzu kabisa, kwa sababu yeye walikuwa washamuita mwaka robo.
Hata yeye kikubwa tuungane, tuache yale makando kando. Ndio kwa swala la nchi tuwote tu kitu kimoja, tusogeze gurudumu mbele.
Leo unaenda kuambia nini watoto wako nyumbani? Unaenda kuambia nini familia yako nyumbani kutoka hapa Lupaso katika jumba la Benjamin Mkapa?
Kikubwa nenda kumpongeza mke wangu, sababu mke wangu ni mnyama. Kumpongeza.
Neno gani ambalo pengine unapenda kuambia mashabiki wenzako wa Yanga, kwa sababu wewe ni shabiki ambaye pengine una moyo kipekee yako, wenzako wote wamejificha majumbani hivi sasa?
Tuige hicho alichokifanya Simba, kwa sababu sisi tumeshindwa kukifanya kile kitu ambacho kitakiwa, kile kitu ambacho amekifanya Simba leo.
Hamasa ambayo imefanywa na Simba takriban siku 4 mfululizo, unaweza kuiongeleaje? Kwa sababu ni timu ambayo pengine wanasema kwamba wao sio wa kuigwa tu Bongo, bali ni Afrika kwa ujumla.
Hamasa nzuri, imeitika hamasa. Nawapongeza Simba, wameweza kuwa kitu kimoja na wametumia kauli yao nguvu moja, na leo imejipa nguvu moja na kweli wamepata matokeo.
Wananchi leo wamekaa wengi nyumbani sana, na ni kauli ya Ahmed Ally pia kwamba leo ni siku ya wananchi kupika nyumbani, ni zamu yao. Mnyama mwenye Lupaso, wewe umekuja kwa ajili ya kuwasapoti nini wakati wewe kama mzalendo?
Hapana, hajaniathiri kitu chochote.
Kikubwa
Nilikuwa na amani kabisa. Yeye alikuwa anahamasisha watu waje na kuwavunja moyo wale watu wengine ambao ni sisi, lakini bahati mbaya sikuvunjika moyo, nimekuja kiwanjani kuja kuiangalia Simba na kuja kumsupport mke wangu ambaye ni mshabiki wa Simba.
Umesema mke wako ni shabiki wa Simba. Mbona umekuja wewe mwananchi na mke nyumbani?
Bahati mbaya nyumbani kuna msiba, kwa hiyo yeye ameshindwa kuhudhuria.
Kwa msiba wa
Roho mbaya.
Jirani, ni jirani yetu.
Umeacha msiba umekuja kuangalia na Simba kwa namna gani ambavyo unapendwa na Simba? Au ni kwa sababu shemeji amekwambia bwana mniwakilishe?
Tunagawana majukumu.
Kaka, bwana basi shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Hauna zungumzia msiba wa Almasi.
Kwa hiyo abaki nyumbani.
Umeona kuja hapo sasa hivi.
Dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wakiwa wanatoka.
Hapo. Bwana, kama ambavyo unaona mashabiki mmoja mmoja kundi wanaanza kutoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa hapa Lupaso. Kama ambavyo unafahamu, mnyama Simba tayari ameshafuzu katika kuingia katika hatua ya nusu fainali. Kama ambavyo unaona mashabiki wanavyotoka kwa furaha, unaona walioko kwamba hapa kila mtu yuko na furaha. Wengine wanakuambia kabisa kwamba siku ya leo basi hawawezi kuzivua jezi ambazo wamevaa, furaha ambazo unaona majasho ambayo unayaona watu wako na furaha bana. Bwana, ni siku ya kufana kabisa, ni kama sikukuu ambayo kila siku nilikuwa nikikutangazia kwamba ni sikukuu special sana ambayo wanasimba walikuwa wanaisubiria na leo imeweza kutimia. Wanasimba Wanarunyas leo wameweza kufuka katika hatua ya nusu fainali. Ni sherehe na ni sikukuu kubwa kabisa, kama ambavyo unaona mashabiki ambavyo wanazidi kujitokeza kuondoka, wengine wanaendelea kufanyiwa utaratibu ambao wanaofanya, lakini pia hata viongozi ambavyo unaona baadhi ya magari ya viongozi yanaanza kutoka, gari moja moja inaanza kutoka hapa. Ninavyokuambia ni kwamba ni furaha kama watu ambavyo unaweza kuwaona na kuwatizama. Bwana, ndugu yangu wa Riomi TV, ni kwamba tu usisahau kusubscribe, comment na kulike ili uanze kupata taarifa zetu, kwa sababu sisi tunakusogezea kile ambacho wewe unatakiwa kukipata.
Hapo namba hizi.
Shauri.